فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tuyaangalie maneno ya al-Imam Ibn Abi Nabhan katika kutufahamisha uhakika wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokitaka kitu kiwe. Anasema, idha aradta an tudrika haqiqata dhalik, ukitaka kujua uhakika wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anapokiamrisha kitu, fanzur ila sultani jawarihika wa hakimi jasadik, angalia kwenye amri za mfalme wa mwili wako na hakimu wa viungo vyako. Wa huwa aljihazu alasabi alladhi huwa markazu alaqli watadbir, na mfalme huyu ni aljihaz alasabi ambayo ndio kituo cha akili na ndio kituo cha kutoa maelekezo na amri kwa viungo. Tajiduhu ya'muru wa yanha fi mamlakatihi bikalamin tuaddihi alwasa'it allati ja'alaha Allahu bainahu wa baina a'dha'i aljism. Utamkuta mfalme huyu kwenye mamlaka yake anaamrisha na anakataza kwa amri na makatazo ambayo huwa yanatokana na viunganishi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviweka baina ya mfalme huyu na baina ya mwili wako. Wala takadu hajiratun fil jismi yaslu ilayha shay'un min al-awamir aw an-nawahi illa wa tubadiru fawran ila al-imtithal, na hakuna sehemu yoyote ile itakayofikiwa na amri au itakayofikiwa na katazo katika mwili wako kutoka katika kiongozi wake mkuu ambaye ni al-jihaz al-asabi, isipokuwa pale pale kile kiungo kilichosemeshwa huwa kinaitikia na kufanya kazi pale pale. Wadhalika lima audaa Allahu fi hadha sultani min quwwatin ghaibiyatin wa sirrin khafi, na hii ni kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekipa kiungo hichi jihaz asabi nguvu ya ghaib na amekipa siri iliyokuwa haijulikani. Wewe hujui saa ngapi mkono wako unacheza, hujui saa ngapi utaupeleka juu, utaona unakwenda tu, lakini ni amri ambazo zimetoka bila ya kutamkwa kwa maneno. Fa idha kanat hadhihi al-ayatu tatajalla fi makhluqati llahi ta'ala, ikiwa aya hii inadhihirika na kuonekana wazi wazi katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fama baluka bil khallaqi al-alim alladhi la yanfalitu shay'un fil kauni min qabdatihi wala takhruju saghiratun wala kabiratun an qahrihi wa tadbirihi, basi itakuwaje kwa muumba wa ulimwengu ambaye hakuna kitu chochote kile katika ulimwengu huu ambacho kinaponyoka na kutoka katika kuongozwa na kuelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna kikubwa wala kidogo kinachojiendesha chenyewe. Wa hadha huwa almuradu min qawlihi ta'ala innama qawluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Na huu ndio muradi wa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, hakika kauli yetu sisi tunapokitaka kitu kiwe tunakiambia tu kuwa na kinakuwa. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت.